Nataka nianze na hii mada ya nini? Ya mapastors kwanza. Ndio niingilie hiyo mada ya magavana. Ndio nichape hii ya watu wa kiu. Wacha niseme hivi.
Tusamee tu.
Nataka niambie Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a amekuwa na mazoea ya kutusi watu kwa kanisa. Na mimi nataka kublame watu wanaendanga kwa Ng'ang'a. Ng'ang'a hata si pastor. Ng'ang'a ni goon. Hakuna venye pastor anaweza fungua bali naombea watu, mtu ameenda kwa kanisa na mashida amuombee, yeye amegeuza mwili ya mtu punching bag. Mimi nataka nikuambie Pastor Ng'ang'a, hata hapa Jacaranda utaikanyaga kuleta hiyo mkutano yako. Ukikuja na hiyo mkutano yako utakimbia. Na mimi ningekuwa kiongozi yote hii wa hii inji, wala hii kanisa ya Ng'ang'a ningekuwa nimeshaenda kuichoma. Lakini ubaya sina uwezo. Na wao wenye wanaenda huko ni watu wajinga, sijui Ng'ang'a aliwapikia nini. Bwana, msiende kwa hizo makanisa. Mimi ningekuwa ati bibi yangu anaenda kwa kanisa ya Ng'ang'a, angeenda oleo na Ng'ang'a. Akuwe bibi wa pili. Ng'ang'a zile mashetani aliua ule jamaa ndo zinamfuata. Huyu Pastor Ng'ang'a kuna wakati aliambia watu ati watu wako na matuta, hiyo watu wakanyamaza. Juzi akauliza mama mwingine ati mimi ndio governor wako, mimi ndio president wako. Tena juzi akaslap mtu, tena siku nyingine niliona akiambia mama mwingine ako na dread, ako na mashida, ati huyu ni pastor anahubiria mtu. Mimi ndio kwa sababu siwezi enda kanisa. Mimi niliwacha kanisa kwenda 209. Hadi wa leo siwezi kanisa. Sababu siku nyingine nilienda kanisa naambiwa nitoe sadaka asubuhi, nikifika nikitoka tena nitoe sadaka. Nikamwambia sina, wakaniambia usikuje. Kutoka siku hiyo nisema siwezi kanyaga kwa hiyo kanisa. Na wanaangalia venye umevaa. Ati ukivaa jeans ati wewe ni mwizi. Ati unataka uvae suit. Na mimi sijai sona suit. Mimi nataka niambie Ng'ang'a, hiyo kanisa yako inafaa ifungwe. Na kama si hivyo, wananchi ndio watafunga hiyo kanisa yako. Nikiingilia wameleta hapa mada ati Kikuyu na Jaluo na Wakamba na Wakisii wakiungana hawezi produce president.
Na Jaluo.
Mimi nakuambia hao watu wakiungana wanaweza pata president. Kitu moja, kabila moja ndiko wapi inaweza haribia. Kama jamii yetu ya Wajaluo tunapiganga kura lakini hatupigingi sisi wote. Unapata mtu anakuja kusifu hapa Raila na amelala na kura hapa. Kura yake ni ya Usenge na amelala na kura ya Jacaranda hapa. Sasa hiyo Raila atapita ama mtu atapita kweli? Unapata mtu bali aenda apige kura Bondo, amelala kura hapa ati baba Osekalo. Ndio unapata, ndio kwa sababu tuna fail. Unapata Mkikuyu yeye aongeangi mingi, lakini siku ya kura wanatoka wote hadi watoto wadogo, hadi zile maiti zenye zilizikwa zinafufuka zinaenda kupiga kura. Lakini Wajaluo hata mama mzee zienda kupiga kura. Mtu anakuambia na hata Raila nikimpatia kura atanisaidia nini? Mimi siwezi enda kupiga kura, acha nilale. Wakikuyu wakiungana na hizo kabila, na kuambia Ruto anaenda nyumbani. Kikuyu tu ndio anapiganga kura, ndio tunajua kwa hii Kenya. Sisi nataka tuwaambie wao watu wakiungana, Wakamba naye akikuambia atakupatia, atakupatia. Mimi nataka nikuambie, Mkamba akikupromise atakupatia, atakupatia. Bora Kalonzo aende aseme tu, laundi nimeamua napatia huyu, watampatia. Nataka niwaambie 2027 tukiungana tutatoa William Samoei kwa kura. Wacha niongelee siasa ya Nairobi. Sawa. Nataka wacha niwaambie Nairobi hapa kila kitu ilishapangwa. Na kama wewe bado umelala hapo unasema ati governor hajulikani, governor anajulikana. Mimi wacha nikuambie 2022 kitu ilifanya governor mwenye amekalia, wale watu walienda wakasanguenya Tim Wanyonyi. Kwa sababu Tim Wanyonyi hakupata hii kitu. Lakini sisi tulikuwa tunajua Tim Wanyonyi angepatiwa flag bearer, Tim Wanyonyi angeingia asubuhi. Kwa sababu tukiangalia Tim Wanyonyi amefanya maendeleo. Ukienda Westlands inakaa ni kama umeenda nini? Ni kama ni capital city ya Nairobi. Westlands iko nywe, hata kuna sewage. Ukiangalia gavana mwenye amekalia, kitu yake yenye amefanya hakuna. Yeye ni kufuata matako ya Raila Amolo Odinga na Ruto. Hakuna kitu amefanya. Yeye bali afanye kazi, kazi yake ni kufuata wale viongozi. Sasa yeye hakuna kitu amefanya, which means yeye hatuna governor. Ule mwenye amekalia ni caretaker. Kazi yake imengojea 2027 ni kumtoa aende apumzike. Hiyo yenye ameiba Imetosha. Kazi ya gavana wa saa hii, kazi yake ni kutengeneza mkutano, kuita vijana, kuwapatia pesa, waende waharibu mkutano wa Gachagua kwa kanisa. Hiyo tu ndio anaweza fanya. Na kazi nyingine amejidanganya naye, ananunulia watoto chakula 5 bob. Yeye ndiye anadanganya naye watu. Lakini kitu tunajua, gavana wa 2027, mimi nitakufa na Tim Wanyonyi. Mimi hata Tim Wanyonyi kama atakufa, mimi nitakufa na yeye. Tim Wanyonyi ndio tunajua ndio gavana wa Nairobi 2027. Asanteni. Sawa, number 6.